Cheki, mi leo nitakuwa nakupigia story fulani, story fulani ya boys fulani, sawa? Lakini atakuwa anakuja pia studio. Cheki, atakuwa anakuja studio. Huyu boys sasa anakaa wapi? Hebu simu yangu kidogo. Confirm anakaa wapi? Boys arelocate. Sasa anakaa Australia, sawa? But cheki, acha tuache kwanza na story. Mwenyewe akikuja atatueleza story ya Australia. Sasa huyu ni boys. Story yetu ama story T12. 2012 ulikuwa wapi buda? 2012 ulikuwa wapi? Hey, cheki huyu boys manze ndiye anaanza shule. Si hata kuanza shule, kijana alikuwa 2012 na kwa class 3. Boys alipambana kutoka 2012 mzee. Wewe jua huyu boys ni boys amelelewa na mama peke yake. Amelelewa na mama peke yake. Una get? Wewe unajua kulelewa na mama inamaanisha nini? Huyu boys babaki yuko, babaki yako, lakini sasa I think babaki alioa bibi mwingine. Yeah, akona wife mwingine. Alafu boys ananiambia father akona wife mwingine ambaye akona watoto wangapi? Watoto wanane. Wasichana wa saba na kijana mmoja. Wewe jua bado huyu babake bado ako na wife mwingine, alikuwa amezaa mtoto mwingine bado nje, kijana mmoja bado. Sasa inakuonyesha ni aje huyu buda alikuwa na watoto wangapi? Alikuwa na wasichana wa saba na vijana wawili, ambapo vijana watatu, sorry, vijana watatu. Wewe jua vijana watatu wa mama tofauti. Noma, noma buda, kamoja kaa fiti, kaa fiti nikupeleke na rada. Sasa boys hakuwa anakaa na mzae, alikuwa anakaa na madha. Akakaa na madha, alikuwa anakaa pale Mukuru Kayaba. Kama unajua Mukuru Kayaba, Mukuru Kayaba, unacheki pale Mukuru Kayaba, sasa wanaita Kayande. Boys madhake hakuwa na kazi serious. Madhake hakuwa mtu alikuwa na kazi ati kazi ya serikali ama kazi permanent z. Madhake alikuwa ni mtu anafuafua manguo, unaona? Ni sad story but cheki, we twende nalo. Siku atatoka Australia atakama hapa Ally TV atupigie hiyo story. So hii ni story alikuwa amenitext akaniambia niguzie guzie kidogo before afike. So the guy hapo 2012 alikuwa class 3, shule inaitwa Mukuru, inaitwaje? Mukuru Primary School. Shule, kama unaijua Mukuru Primary School, kijana 2012 ndiye ameingia pale class 3. Wewe jua hizi class 2, class 1 alikuwa anasomea Ocha. Alikuwa anasomea Ushago. So madhake akamchukua kutoka Ushago akamleta Nairobi, bado alikuwa anaishi pale ghetto, pale Mukuru Kayaba. Si madhake amemuingiza pale Mukuru pale class 3. Boys ameng'ang'ana. Wewe jua huyu boys hakuwa anatumia mihadarati. Sawa, before tufike kwa mihadarati, acha kwanza nikupeleke na story kwanza. Of course mtoto wa class 3 bado ni mdogo, bado hajajua mambo ya mihadarati, si ndio? Boys amepambana pale 2012 amepiga 2013. Wewe jua bado shule alikuwa anasumbua. Huyu boys alikuwa msumbufu. Pale 2012 kapiga, 2013 akapiga, 2014 akapiga, 2015 boys akapiga, 2016 ananiambia kuna noma ilimpatanga sasa. Wewe jua nimekwambia huyu boys venye alizaliwa hakuwa anajua babake, sawa? Hakuwa anajua babake. So 2016 katokea noma. Huyu boys alikwenda anafaa kwenda kutairiwa. Huyu boys alikuwa anafaa kwenda kutairiwa pale Ocha. Wewe jua babake hajamuintroduce kwa familia ya Ushago. Sawa, na hajaona babake, anasikia tu babako yuko alive. Boda kana noma. Boys 2016 sasa ikabidingi ni boys aende Ushago kutairiwa, sawa? Na wale wanatairiwa na kimila. Budake alikuwa anataka kwenda kumtairi na kimila ya kwao sasa huko Ushago kwao. After hapo boys ananiambia 2016 aliongea na budake. Ongea na simu. 2016 ongea na simu buda. Anaongea na simu sasa, akamwambia, kijana, unafaa kuja home tairiwe. Buda akamuuliza, mnafunga shule lini? Boys akamwambia nitafunga shule tarehe 26. Tarehe 26 itakuwa Wednesday. Ndio tutakuwa tunafunga shule.
Buda akamwambia, "Oh, ukishafunga shule tu hivi, wewe nipigie simu, nitakutumia fare. Juu huko ocha nishafanya preparation. Ukikaa mtu unaingia unatairiwa, alafu mambo mengine tunamali." Buda. Mambo zofanyika buda. Watu ni wabaya huko nje buda. Watu ni wabaya. Watu ni wabaya. Wewe unajua nilikuwa nakwambia wewe buda alikuwa na mabibi wawili plus bibi ya huyu kijana plus mama ya huyu kijana, wanakuwa bibi wangapi? Watatu. Sasa ule bibi mwenye alikuwa anaishi naye pale home kwake buda akasikianga kuna kijana anakuja kutairiwa. Sawa? Yusikia kuna kijana anakuja kutairiwa. He. Boys ananiambia budake aliongea naye Wednesday. Thursday. Thursday, wewe jua wewe umeongea na budako leo Wednesday. Alafu Thursday kijana anapata bad news. Wadau, bad news. Boys anapata bad news. Unajua sikia alipewa habari gani? Boys, hiyo Wednesday ametoka shule amefunga, Thursday anajipanga buda. Anatafuta mzae wake kwa simu hampati. Kumbe buda yukorogewa. Budake yukorogewa. Budake yukorogewa. Buda. Unajua anamaanisha nini? Mzee akanyoria, mzee akadedi. Yaani 2016, boys ananiambia hakuamini, bali ikabidi tu ajikaze. Badala boys enda atairiwe, boys huendanga matanga ya budake. Wewe jua boys hajaona babake, anakuja kuona babake akiwa kwa jeneza, anakuja kuona budake akiwa kwa sanduku. Sawa? Wewe jua hiyo ni very sad story. Kuja kuona babake kwa jeneza, babake amekufa buda. Kama ni wewe ungefanya nini? Wewe ungedo nini? Kijana ananiambia haku give up, bado akaendelea, kaenda mazishi hapo hivyo, kafanywa mazishi. Wewe jua bado kijana alikuwa mgeni, hata bado hakuna mtu anamjua kwa familia. But wewe jua kitu mzuri ni ati nini? Manzee God naye kwa mso. Huyu boys alikuwa anafanana na wale wasichana wa huyu buda. Alikuwa anafanana na wasichana wake buda, mafotokopi. Mafotokopi buda wakisimama hivi. Buda wakisimama hivi wanafanana. So buda hata hakuna mtu angejua tu kijana ni wa nje. But wewe juanga tu ule mother wa pale umkataanga. Akasema yeye ajui huyu kijana. Umkataa akasema mimi sijui huyu kijana. Blanda. Blanda. Wewe jua kijana hajatairiwa, kijana hata nani boys hajapewa shamba, hajapigwa introduction kwa ile boma. But kijana ananiambia shosho yake sasa. Shosho yake mwenye anazaa budake na babu yake. Huo mchukuanga. Kamwambia wewe kuja tuishi hapa. But bado kijana bado kumbuke bado alikuwa shule, alikuwa primary bado pale Mukuru. Kwa bado primary. So shosho yake na babu yake akamwambia wewe enda, wewe rudi, enda maliza shule, utakam. Huyu jua bado kijana ni mkubwa bado, anaelekea class 7. Sawa, anafaa atairiwe buda. Anafaa atairiwe buda. Anaelekea class 8 I mean. Anafaa atairiwe bado hajatai. Kijana akarudi Nairobi. Akapiga bado akaingia 2016 bado akamalizia shule. 2017 anaenda kufanya KCP. KCP 2017 boys anaenda kufanya KCP. Yeye jua bado hajatairiwa bado. Bado yeye kijana bado inamkula akili. Yaani alikuwa ananielezea bado inamkula akili. Inamkula bado headache bado. Huyu boys akasema sita give up. Wewe jua bado mamake hayuko stable. Mamake bado ni ule mtu wa vibarua vibarua bado. Wewe unajua maisha ya ghetto, sawa? Wakapambana, mamake anapambana, anafuliaga wasema nguo, nenda pale anafua, kijana anasoma. Kijana akafanya KCPE. Boys ananiambia alipass, alipata marks fit ya kumpeleka high school. Boys akapatanga sponsor. Boys alipatanga mfadhili. Mheshi fulani. Na huyo mheshi alikuwa ni mheshi wa kutoka Isiolo. Huyu mheshi alikuwa mheshi wa kutoka Isiolo.
Sasa boys ananiambia madhake huyu mwesh alikuwa amepeanga madhake kazi pale Karen. Madhake sasa akapatanga kazi. Huyu boys akiwa akitoka before atoke Mukuru, madhake alikuwa amepatanga kazi kwa huyu mwesh pale Karen. So huyu mwesh alikuanga mwesh kutoka Isiolo huko. So huyu mwesh akachip in akasema, "Hey boys, huyu mtoto wako namsomesha. We jua bro, hii ni mbaya. Hii God kama hivyo, God kama hivyo." Sawa. Boys akapiga pale, akaambiwa alete barua za shule, akapeleka barua za shule, akapeleka, akafanyiwa shopping, akanunuliwa kila kitu ya shule. Boys akaenda shule. We jua boys alifika shule pale kusomanga term moja, mambo ikaanza kujivuta bado pale form 1. Anaambia aliendanga shule fulani huko Kambani, karudi home mzee, fee kakataa. Sawa, yule madamu baada ya kidogo akaacha kumlipianga bado fee, but bado alimshikilia kidogo before amwachilie. Akatoka hapo hivyo bado madhake akamtafutia shule nyingine huko, alikuwa ananiambia wapi, akamtafutia shule huko kwa Kikuyu, huko kwa Sapere, kwa Mount Kenya. Boys akaenda huko shule fulani huko Mount Kenya, akapiga piga, corona ikakaa. Wewe jua 2018 boys aliingianga form 1, 2019 boys anafaa kuwa form 2, 2020 bila ndo corona ilikaa mingi. 2019 ikaenda kuisha, sawa, unakumbuka 2019 ikaenda kuisha na corona ikakaa. Sasa boys wakarudi home, karudi home kwanza akakaanga 9 months home. Bro, miezi 9 ni mingi, miezi 9 ni mingi time ya corona jo. Karudi kwanza akakaa. Wewe jua bado madhake anapiga anapambana huko hivyo kwa ule mweshi kwa Karen. Karudi akakaa kwanza, akakaa home, akakaa home, akakaa home. Sasa anakuja kwenda kurudi shule 2021 ndio corona ilikuwa inaisha. 20.